Sababu ya kuwepo tena katika eneo hili, na Mungu amenipa kibali kuweza kuwepo katika eneo hili haswa kabisa kwa ajili ya kuzindua nyumba ya Bwana. Amen. Katika eneo la Kifinga kuna watu wa Mungu wanaendelea kumtumikia Mungu, lakini tumekuja kuongeza nguvu tena. Amen. Kama vile ambavyo vilabu, waganga wa kienyeji wamekuwa katika kila mitaa, maeneo mengine, basi inapaswa nyumba za Bwana ziwepo katika kila maeneo. Bwana ametupa wakati mzuri wa kuweza kuwepo katika eneo hili ili kuweza kuona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Na kumekuwa na watumishi ambao wamejiita watumishi wa Mungu katika maeneo haya, na wamekuwa wakidanganya na kuwatapeli watu kwa namna nyingi mbalimbali. Lakini Mungu ametupa neema kuja kuweka kituo hapa kwa maana ya kuzungumza iliyo kweli. Najua kuna watu wengi wananisikiliza kutoka manyumbani mwao, wengine wameshachoshwa sana na mikutano kama hii na habari za wahubiri kama hivi. Wamechoshwa sana kwa sababu kumekuwa na uongo mwingi. Watu wameuziwa maji kwa bei kubwa sana, watapata unafuu wa matatizo yao. Watu wameambiwa watoe sadaka nyingi sana kwa ajili ya kupata ukombozi.